Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Ilikuwaje mpaka ukakutana na Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz, kuna siku nilisafiri, kwanza kulikuwa na tamasha la Serengeti Fest lilikuwa linafanyika Mtwara mwaka jana. Sasa jamaa, wakati mimi nafanya harakati zangu za kimuziki nilikuwa na usambaza muziki wangu mikoani kwa sababu ma DJ wengi tunatumika kwa email nini. Jamaa akaniambia, mwanangu, nyimbo yako inafanya vizuri sana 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 sana, inafanya vizuri sana huko Mtwara. Kwa vile Serengeti Fiesta, tamasha la Serengeti Fiesta linafanyika huku, basi njoo si tukuombee nafasi uperform. Ukiperform, kwa sababu inapofanyika Serengeti Fiesta kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye industry wanakuwepo. Mimi wanaweza wakakuona wakakusaidia pia. Kwa hiyo njoo si tutakuombea nafasi utaperform. Ikabidi nikakubaliana na mawazo yao. Nikafanya mpango, nikajichanga changa nauli, nikasafiri nikaenda zangu Mtwara. So wakati niko Mtwara, lakini bahati mbaya radio ambayo alikuwa anafanya promotion ya Serengeti Fiesta Mtwara sio ile radio ya washikaji ambao waliniita mimi, presenter ambao wameniita mimi kwa njoo tutakuitia. Kwa ni tofauti sababu kuna radio kama 2 3 hivi pale Mtwara. Kwa ikawa ni ngumu kuonana nao watu ambao wanahusika na tamasha. Umeona bwana? Ikawa tu nipo. Alafu siku yenyewe ya tamasha lifanyike, kwa sababu nimefika siku mbili kabla. Umeona, siku yenyewe ambayo inatakiwa tamasha lifanyike pale Mtwara kulikuwa na mechi ya mpira. Kwa akasema sound haiwezi kufungwa mpaka mechi iishe. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile ndio timu yetu ya Mtwara imepanda daraja mwaka wa kwanza. Kwa hiyo bado tuna kila ruraru cha mpira. Timu yetu inafanya vizuri, imeingia katika ligi kuu. Umeona? Kwa jamaa wakawa wamegoma mpaka ligi mechi ilivyoisha, tukafungwa goli moja, ikaanza kufungwa sound. Kwa sound imeanza kufungwa saa 12:30. Wakati sound siku zote mikoa yote nafungwaga kabla hata siku moja nyuma. Kwa sound ikawa imechukua muda mwingi kufungwa, umeona? Alafu watu wakawa wako busy wamechanganyikiwa, kina Muribie, kina Scoff wote wamechanganyikiwa. Kwa kila mtu ambaye anamfuata, bwana bro, mimi nimetoka Dar nataka nije hivi, anielewi kwa unasemaje? Hebu muone yule, unajua zile. Da, watu wako busy. Kiukweli sikuwalaumu kwa sababu ni majukumu ya kazi, afu watu wamechanganyikiwa na sound, kwa sababu sound ndio show yenyewe. Yaani mpaka saa 3 sound haijakamilika. Kwa sababu itakiwa watu saa 3 waanze kuingia saa 2, lakini mpaka saa 3 sound haijakamilika bado. Yaani muziki bado una nini nini. So kilichofuata mimi nikaona da, nimepoteza nauli, nimepoteza muda wangu, stress na mawazo, ngoja nirudi zangu tu hoteli nikalale. So wakati nimelala, nimekaa mida ya saa 6 au saa 7 hivi, nasikia Fid Q ana perform. Umeona, da, basi ngoja nikapoteza mawazo hata naangalia show. Kumbe ndo najiongezea matatizo. Ile natoka tu nyumba ya pili, jamaa wakanipitia. Wakanipitia wakaniibia simu.
Ah, wezi.
Wezi. Wakaniibia simu, wakanichukulia na pesa.
Walikuwa kwenye pikipiki.
Hapana, yani nilichukua hoteli sio mbali na pale Nangwanda. Umeona? Sasa wakati natoka tu, nyumba kwanza ya pili tu kona tu hivi, jamaa wakanikaba. Umeona? Nikamwambia sio kesi, msiniumize. Wakachukua kila kitu, hadi viatu. Kodi zangu na socks, nikarudi zangu. Nikarudi zangu hotelini.
Yeah.
Da, nimekaa nawaza kwa sababu sijalipa pale. Takiwa nilipe asubuhi, wakati naondoka ndo nilipe. Afu hela zote wamechukua. Umeona? So nilipoamka asubuhi, kuna jamaa mama kaja pale, mama anafanya usafi pale. Kama vipi unabaki? Nikamwambia nikajikaza nabaki mama. Basi natakiwa tulipe hiyo hela jana afu uendelee na mambo mengine. Baba sawa. Sasa Mwenyezi Mungu si asumani, niko na jinsi zangu kama tatu hivi nzuri nzuri ambazo sijazivaa vizuri, nikachukua zile jinsi nikaenda jamaa moja nikampa issue mzima kwamba bana mimi nimefika iko hivi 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 na hivi, umeona? Akaambia basi poa mwanangu. Kwa mimi sina hela, lakini akanunua, lakini akanisaidia kiungwana, akanunua zile jeans. Jeans ziko tatu akanunua kwa 40,000. Akanipa 40,000. Nikalipa pale shilingi 18,000 nakumbuka, 16,000 kitu kama hicho. Nikalipa pale nikabaki na kama 24,000 hivi. Sasa gari ambayo nimekuja nayo kutoka Dar kwenda Mtwara nauli yake ni shilingi 45,000. Umeona? Wakati tunarudi kuna gari ambazo zinakuwa za mwisho mwisho za sisi watu wale chini sana zile. Unajua zile watu wanasafiri na makuku manini na nini. Nauli inakuwa 21,000. Kwa ikabidi nipande zile, kavaa udi yangu nikajifunika siti ya nyuma kabisa. Na mawazo. Sasa wakati niko njiani narudi, jamaa kuna presenter anaitwa Milazo. Akaniambia mwanangu da, pole sana mwanangu, kwa sababu wao ndo walinishawishi, mwanangu njoo tutakuombea, unajua zile. Kwa da, mshikaji tumemchonza.
Yeah.
Umeona zile. Akanigia, mwanangu da, pole mwanangu, pole sana. Sema shika namba ya Diamond, akanitumia. Shika namba ya Diamond. Umeona bwana. Ukinini Ukipata muda wasiliana naye. Nikamwambia basi poa. Kwa sababu wakati natoka hapa nipo kwenye gari, kwanza akanipigia simu sipatikane, nimepigia sipatikane. Sasa mimi wakati natoka kwenye gari nikaomba simu kwa nikamtumia mwanangu, mimi nachomoka, nimemtext message. Mwanangu mimi nachomoka. Unachomoka wewe nani? Dada akanipa simu akaniambia jamaa nakuuliza wewe nani? Nikampigia. Nikamuuliza dada simu yako ina hela? Akaniambia ina hela. Nikampigia akaniambia mwanangu pole sana mwanangu. Sema shika namba Diamond hapa, akanitumia kwenye message. Dada akaniwekea kwenye peni kaka zangu mfukoni. Ile karatasi nimeweka mfukoni, nimefika hadi nyumbani, nimeidharau, nimetupa sana. Nikasema sasa namba Diamond mimi itanisaidia nini? Naanzaje? Unajua zile. Jamani nikajua tu katika kunifariji tu. Naanzaje namba?
Mm.
Umeona, sasa siku moja wakati nafanya fanya usafi nafua, nikikuta ile namba kwenye suruali ambayo nilikuwa nimevaa. Nikaangalia, nikaona basi nikachukua nikaweka mezani. Basi nimefanya mishe zangu, nimepata simu. Yaani imekaa muda mwingi kama wiki mbili hivyo nimepata simu, nikaichukua nikaisave kwenye simu yangu. Afu ilikuwa tu ni Nokia torch ambayo haina WhatsApp, haina nini. Umeona?
Mm.
Nikawa nimesave tu kwenye simu yangu, nimekaa nayo. Kuna siku nilipopata simu ya WhatsApp, nikawa nimeangalia profile, nikaona kaeka picha yake Diamond.
Mm.
Kwa hiyo itasikana ni picha yake kweli. Sasa nikawa nafuatilia labda anatua wapi. Unajua zile mapicha picha ya kule nikiangalia kwenye mitandao, afu naona kabadilisha labda kaeka kama ile, nikajua hii namba yake kweli. Unajua zile, unajua mtu anabadilisha profile.
Mm. Eh.
Nikaenda naona mara kamweka Zari, nikaona hii namba yake kweli.
Eh.
Kwanza nilikuwa siamini kwamba ni namba yake, nikaona hii namba yake kweli.
Okay.
Sasa kuna siku moja alikuwa anafanya show, nikaona poster za show anafanya yeye na Mzee Yusufu. Umeona?
Mm.
Anafanya show Da Live. Nilipoona zile poster za show nikama kwa sasa wakati kidonda changu nimerekodi, wakati tumehangaika sana Brother Mazuu, hatujafanikiwa hatujapata management ambayo itasimamia ule wimbo. Kwa basi sio kesi, nikaanza kuisambaza sasa. Nikaanza kuisambaza sehemu tofauti, watu ambao maliji wa mikono ambao na email nayo na email zao nikawatumia.
Mhm.
Umeona? Kwenye magrupu ya WhatsApp Kariakoo nikaisambaza sana. Nikamwandikia message Diamond kwenye WhatsApp. Nikamwambia bwana, mimi naitwa Harmonize, ni msanii, nikajitambulisha. Sikumwomba kwa nataka ni sign record label kwa sababu alikuwa hajazungumzia hata mambo ya record label.
Okay.
Nikamwambia mimi naomba katika watu ambao watatambulisha show yako, no, niwepo katika kutambulisha show katika wasanii ambao watasindikiza show. Umeona? Mimi niwepo katika kusindikiza show yako Da Live.
Da live hiyo.
Umeona? Yaani alichonijibu sikutarajia kama angenijibu kwanza. Akaniambia nitakuombea kwa sababu show sio ya kwangu. Umeona? Ile jibu lilipoingia tu hivi nikasema hii ni yeye kweli jamani.
Eh.
Nikaonyesha ndio washikaji zangu bwana, nilikuwa na chat na Diamond.
Eh.
Umeona? Usituzingue jamaa, akaniambia, usituzingue. Nikamwambia kweli. Nikamwambia da, nitashukuru sana kaka. Akaniambia okay, akanijibu okay, afu akanijibu tiki hivi vidole hivi, unajua zile okay.
Eh. Lakini hukuwa umemtumia wimbo.
Nilimtumia wimbo, nikamtumia na cover sababu nilitengeneza na cover.
Eh. Ah, okay.
Nikaandika maelezo bwana, mimi naitwa Harmonize na hivi na hivi nini.
Safi. Eh.
Nikamwomba kila kitu.
Mhm.
Alichonijibu kwamba nitakuombea kwa sababu show sio ya kwangu.
Sawa.
Nikamwambia nitashukuru sana kaka, akaniambia okay. Akawa na tour za Burundi, Rwanda. Alipomaliza kabla ya siku tatu show, nikamtext message nikamwambia bro, pole sana na mizunguko, lakini mimi naitwa Harmonize, nilikuwa nakukumbusha tu swala.
Mm.
Akaniambia okay, wasiliana na huyu mtu wangu wa karibu sana. Akanipa namba ya kaka yake anaitwa Ricardo Momo ambaye ni manager wangu sasa hivi.
Mm.
Akanipa namba ya Ricardo Momo, akaniambia wasiliana naye. So nikawa nawasiliana na namba za Momo. Kwa hiyo Ricardo Momo akawa ananiuliza mambo mengi sana. Akaniuliza bana unaishi wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana. Akaniambia basi wewe usijali, ukipata nyimbo nzuri wewe rekodi nitumie. Umeona? Siku ilipofika mimi nikamtext tena D. Akaniambia hujawasiliana na Momo? Nikamwambia leo sijawasiliana kwa sababu nilimtumia Momo message asubuhi, afu zimebaki kama siku mbili, siku moja nadhani.
Mm.
Nilimtumia message asubuhi, hakuisoma, kuwa online mpaka mida ya saa 8. Nikaona saa 8 nikamtext mkuu.
Mm.
Mkuu akaniambia hujawasiliana na Momo? Nikamwambia yupo busy sana leo. Akaniambia njoo kesho nafanya rehearsal asubuhi mapema sana. Aliponiambia njoo kesho sikuamini. Kufika mida ya saa 2 hivi nikawa nishafika tayari pale Dar Live.
Ehe.
Saa 2 asubuhi nishafika Dar Live tayari mapema.
Mapema, ehe. Ehe.
Mida ya saa 6 saa 7 hivi wao wakafika pale na crew nzima ya WCB kwa sababu wanakuja kufanya rehearsal, kina Moza Yobo, kina Ima na nani wote wako pale, kina Q-Boy, kina Ricardo Momo. Ndio kwa mara ya kwanza tunaonana na kuzungumza na Diamond. Wakati kwa tukaruhusiwa kuingia pale ndani, wakawa wanafanya rehearsal, amemaliza kufanya rehearsal, akawaita jamaa sponsor, akamwambia bwana, naomba kabla mimi sija perform, udogo wa perform anaitwa Harmonize. Jamaa akacomplain kwamba kwa nini aperform wakati sisi hatujawahi kumuona hata siku moja na perform. Tunajuaje, tunaamini vipi kwa anaweza kuperform kwa sababu hii show kubwa, tumeweka pesa nyingi. Umeona bwana?
Mm. Mm.
Hatujawahi kumuona hata na perform siku moja, itakuwaje? Atatuharibia show.
Lakini jamaa akazidi kuwa please, akamwambia tafadhali mimi naomba kwa heshima yangu, mimi naomba a perform. Umeona? Jamaa ikabidi wakubali, hawana jinsi. Wakakubali.
Mhm.
Akaniambia basi dogo, mimi nishamaliza Yesu, kama vipi nenda afu baadaye utarudi. Nikamwambia siwezi kwenda.
Eh.
Nikamwambia bro, nenda mimi utanikuta hapa hapa kwa sababu nikitoka hapa huenda kuingia ikawa shughuli.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi nibaki pale. Bro akaondoka na crew nzima ya WCB wakaondoka. Imefika mida saa 4 saa 3 hivyo tukaanza kujajaa kwa sababu show ilikuwa ni watu wawili tu. Ako haikuanza mapema, saa 3 saa 4 hivi. Host wa show akanitambulisha, bwana tunampandisha kwenu Harmonize nini.
Mm.
Wakati naenda kuperform nikamwomba kuna jamaa mwanangu nikampa kisimu changu bwana shoot video bwana wakati na perform. Lakini nashukuru Watanzania walinipokea vizuri sana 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 sana.
Mm.
Walinipokea vizuri sana. Yaani naweza nikasema na perform nyimbo ambayo ishafanya vizuri. Yaani sikutarajia kwamba itakuwa hivi. Yaani kama na perform nyimbo ambayo watu wanaijua mtaani. Watu walinipokea vizuri sana sana sana. Nika perform vizuri. Nilipomaliza nikakaa pembeni nikaangalia show. Umeona, nikaangalia show imeisha mida ya saa 10 hivi nikarudi zangu nyumbani. Kwa asubuhi mida ya saa 4 nikamtumia ile clip. Nikamwambia bro, nashukuru sana, sikutarajia kama ningefanya hivi. Kiukweli sikufikiria kwamba Dia atakuja kunisaidia labda anisimamie.
Mm.
Mimi haja yangu ilikuwa ishaishia pale. Akaniuliza, una management? Nikamwambia bro, sina management. Nikamwambia okay, una nyimbo ngapi ambazo usharekodi? Hebu nitumie nyimbo zako ambazo umerekodi. So nikamtumia baadhi ya nyimbo. Akaniambia jaribu kutunga wimbo ambao unazungumzia labda foreni. Umeona? Nikaandika wimbo ambao unazungumzia foreni, nikamtumia. Akaniambia wimbo mzuri sana sana sana. Nikamtumia kwa voice note.
Mm.
Niandika tu afu nikarekodi kwenye voice note ya WhatsApp nikamtumia.
Mm.
Akaniambia wimbo ni mzuri sana. Tukawasiliana, ikachukua kama miezi miwili tukapotezana mawasiliano kabisa. Baada ya kupotezana mawasiliano ikakaa mwezi na nusu hivi. So mimi nikawa nahangaika tu na ule wimbo wangu. Sasa kuna siku yani nikawa namtumia message, yani kama najua kabisa hii namba kashaisahau kabisa.
Mm.
Lakini wakati ambao Mwenyezi Mungu anijalie nipate management, sijakata tamaa, nahangaika na wimbo wangu. Kuna siku nikapeleka wimbo wangu Clouds pale Music Department. Nikamkuta dada Happy Tila. Aliposikiliza tu wimbo, kulikuwa Happy Tila, DJ Bula na DJ Eddie kama sikosei.
Mm.
Aliposikiliza tu wimbo akaniambia, da, wimbo ni mzuri sana sana, wimbo ni mzuri sana.
Ambao ndio wimbo gani huo?
Kidonda changu, naitwa kidonda changu. Akaniambia, wimbo ni mzuri sana mdogo wangu.
Ehe. Ehe.
Unasimamia nani? Nikamwambia, sina management. Aya ya. Sasa mimi ninachokusaidia nitaupitisha. Mimi nishaupitisha, wimbo nishaupitisha. Lakini jaribu kuongea na Adamu akusaidie upate interview kwenye Bongo Flava utambulishe wimbo.
Okay.
Hii namba ya Adamu, akanipa namba ya Adamu, akanipa namba ya DJ wengi akina DJ Zero nani. Akamwambia jaribu kuomba ucheze, wimbo ni mzuri, ni mzuri sana. Kabisa asante sana, nikatoka pale. Sasa wakati na text message Adamu alikuwa yuko busy sana. Nikipiga simu hajapokea kwa sababu mimi naamini ma presenter wanaongozwa sana kwa kusumbuliwa na watu wengi. Kwa sababu kila mtu ana text message anapiga simu. Kuna siku nikarudia tena, ilikuwa ni usiku. Nikalala, nimelala mpaka mida ya saa 9 hivi, nikaamka, nikasali raka 2, nikamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naomba unijalie hichi nitakachokifanya basi kiwe na baraka ndani yake. Nikamwandikia message, nikamwambia bro, naomba ule wimbo nimeupeleka Clouds, wameupitisha music department. Nilikuwa naomba unisaidie kuongea na Adamu anitambulishe wimbo katika Bongo Flava Jumamosi. Ilikuwa ni Jumatano. Nilivyomtumia message kwa mida ya saa 9 kama na nusu hivi, nikalala.
Mm.
Nilivyoamka saa 1:30 asubuhi, nilivyoamka nikakuta message ikanijibu, wimbo upi? Umeona?
Mm.
Nikamwambia mimi ni Harmonize na nini. Afu yuko online, akaniambia da dogo, samani sana, samani sana sana. Unajua niko afu nimepoteza hadi simu. Wakati niko mbali nilikuwa sijui situation nzima. Kumbe ndio kipindi ambacho mama Nasibu alikuwa anaumwa, alikuwa anamuuguza mama Nasibu, kwa alikuwa yuko India.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo ya kuuguza, kwa amechanganyikiwa na vitu vingi. Umeona?
Mm.
Akaniambia da, samani sana mdogo wangu, nilikuwa nimepoteza kabisa na yani nimebadilisha hadi simu. Samani sana. Akaniambia Alhamisi mimi narudi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nikirudi nitakuita. Sawa. Basi nikawa nawasiliana na meneja Momo, namtumia mawimbo nini, nikiandika nyimbo namtumia, nafanya hivi namwambia, akanipa moyo sana, akaniambia mdogo wangu jitahidi, muombe tu Mwenyezi Mungu, ipo siku utafanikiwa. Kwa mazungumzo akawa yanaendelea. Umeona? Kwa nia ya kunisaidia ikaanzia hapo, akawa anazungumza mambo mengi, mambo mengi. Unajua zile kwamba tumpime yuko vipi, ana imani.
Mm.
Tunaona kesho basi mdogo wangu, sijali tutakushtua, tunaona kesho. Alafu kesho unakuwa G kutoka kama mwezi hivi, unajua zile yani kwamba ana nidhamu au ana imani yuko vipi.
Eh.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia moyo wa ujasiri, sikukata tamaa, nikawa namuomba yeye pia kila siku. Kwa nikawa na tuna chat sana di, yani kama unajua zile, uko wapi? Nitakuita kesho sehemu fulani uje. Kuna siku akaniambia unapajua Wazo? Nikamwambia napajua. Hebu njoo Wazo.
Nikatoka zangu Mabibo nikapanda daladala, nimefika Wazo saa 3 usiku tena. Kama mdogo wangu mimi nimekaa nishaondoka bwana. Umeona?
Eh.
Kuna siku moja akaniambia njoo Sinza Mori. Ai mdogo wangu Mabibo, nikasema usinitanie jamaa, ngoja nikamwambia bwana nipeleke na pikipiki ni Sinza Mori, afu nikapishana naye sijaonana naye. Nikamwambia mdogo wangu nimetoka mara moja na interview. Basi mimi naamini enzi zilikuwa ni kama changamoto na kila kitu, lakini mwisho wa siku kuna siku moja meneja Momo akanipigia simu nilikuwa saa 3, akaniambia uko wapi?
Mm.
Nikamwambia bro mimi niko studio. Akaniambia njoo hapa Sinza Mori. Nilipoenda nikakutana naye, tulivyotoka tukatoka pamoja mpaka nyumbani kwake D.
Mhm.
Tukakaa tukazungumza, mazungumzo yakaanza hapo na akanisign label, nikawa chini yake.
Okay. Ai bwana, safi sana. Ilikuwa tarehe ngapi hiyo? Maana najua huwezi kuisahau.
Nishaisahau.
Ah, haiwezi kuwa serious.
Nimeisahau.
Mwezi gani?
Ilikuwa mwezi wa 3 kama sikosei.
Okay. Sawa, tuzungumzie sasa hivi nyimbo ambazo kwanza nikurudishe nyuma. Kabla hujatoka ulirekodi nyimbo zaidi ya 10 na zinafika 10 ambazo
10 kidogo kwa sababu nikianza kuhesabu studio, unajua studio ya mchochoroni, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
kweli? Mm.
Nyingi sana, nyingi sana. Sometimes unajua uimbaji uko kama labda zungumza labda mpira wa miguu, kwa sababu kila siku unavyozidi kucheza kiwango kinazidi kuongezeka.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na imani kabisa nilivyoanza, wakati naanza sidhani kama kuna nyimbo ambayo naweza nikakuletea Brother Millard ukaelewa kwamba nilikuwa nafanya nini, lakini siku hadi siku unapata uwepesi wa kufanya kitu kizuri.
Okay. Sawa. Mipango yako ikoje sasa hivi?
Kiukweli mipango yangu ni kuendeleza tu kipaji changu, kuendeleza muziki wangu na kuendelea kuwashawishi Watanzania wajue kwa kuna mtu anaitwa Harmonize anahitaji support yao, na wanisupport na waniamini pia.
Okay. Kuna nyimbo ambazo umezirekodi nyingi tu zipo ndani.
Kuna project nyingi sana mpya kabisa.
WCB. WCB. Na sasa hivi ni wewe mwenyewe umesainiwa pale?
Yeah, nimesaini hapa.
Okay. Sawa. Niambie Diamond amekuokoa kwa kiasi gani baada ya kukuchukua na kukuweka WCB?
Ni sometimes siwezi kuelezea kabisa.
Mhm.
Kwa sababu kwa upande mwingine japokuwa dini ya Kiislamu hairuhusu hivi, lakini nikimwonaga hivi namuona kama babangu mzazi sometimes, kwa sababu ni ngumu. Unajua mimi nilikuwa naishi maisha magumu sana brother Millard in school. Nilikuwa naishi maisha magumu sana. Umeona?
Mhm.
Lakini pia sio Diamond peke yake. Kwa sababu kuna watu wengi ambao nimekuta WCB wamenipokea vizuri sana. Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu, wamenipokea vizuri sana. Nisiwe mnafiki, akina Lima Kimwana, akina Ricardo Momo, watu wengi, akina Q-Boy na madancers wote, akina Mose Iyobo, akina Dumi, wamenipokea vizuri. Tumekuwa tukiishi kama ndugu, yani kama mtu ambaye yani labda tumehustle nao kitambo hicho wote mpaka leo. Yani kitu ambacho kinanipa yani siwezi kuelezea. Sometimes nikimuona hata siku ikitokea labda namkosea, kwa sababu mimi ni binadamu siwezi kuwa sahihi kila siku.
Okay.
Hata siku ikitokea nikimkosea najisikia vibaya sana. Kikweli amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana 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 sana.
Baada ya yeye kujua ulikotoka na maisha yako, amekuwa akikusaidia labda wakati mwingine pesa nini?
Ni baada ya kujua kwamba hata sehemu ya kulala inakuwa ni vigumu, sehemu ambapo unapolala sio pazuri. Akaniambia na nyumba pale nimechukua ni office WCB. Kama kuna kitu chako ambacho umekiweka kwa kichukue. Akanitengenezea mazingira mazuri pale, chumba na kila kitu, sehemu ya kulala vizuri, kwa utakuwa unaishi hapa. Lakini siku hadi siku tunazidi kuzoeana. Kuna vitu ambavyo mimi najua kabisa yeye anavihitaji na mimi yeye anajua kabisa kuna vitu ambavyo anavihitaji. So tukawa tuko vanity sana kwamba yeye akiwa huku basi tuko wote, tuende huku tuende hivi. Amekuwa akienda labda kwenye interview ananitrain fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo tukawa tuko karibu sana kwa tangu siku hizo, tangu ani sign to label niwe pale na kwa niko naye. Yaani sijarudi kule ambako nilikuwa naishi. Yaani kama labda narudi basi nenda tu labda kuambia inakuwaje washikaji, napiga story na washikaji ambao nilikuwa naishi nao na hivyo. Kwa nikawa nimehamia pale kabisa.
Geto lako lilikuwa wapi tena?
Sinza pale, Sinza Mori.
No, yani
Zamani kwa Kiwalani.
Kiwalani. Ah, okay, sawa sawa. Maisha yako yamebadilika vipi baada ya kuingia WCB?
Kiukweli maisha yamebadilika si kidogo. Yamebadilika sana.
Mhm.
Yani naweza nikasema inafika pahala najiona mimi ni mtu katika watu kidogo, kwa sababu napata kile ambacho nakihitaji japokuwa sio kingi lakini kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Labda nile nibadilishe mavazi, najiona na watu, watu wananijua nikipita sehemu watu wananiambia Harmonize yule pale, najiona nao. So najisikia yani yamebadilika.
Okay. Shemeji vipi, hajakutafuta?
Kwanza mimi hadi bana mimi sijaingia kwenye relationship bado bana.
Ah, no. Yani nazungumzia Aliyemoa dada yule.
Shemeji. Unajua Mwenyezi Mungu mengi sana. Sio kitu kizuri kuongelea, lakini kiukweli ipo katika wakati mgumu sana. Kuna vitu ambavyo vilitokea hapa kati vimeweka katika wakati mgumu sana. Lakini nawasiliana naye, tunaongea vizuri kwa sababu anaishi na dada yangu na washaza na watoto, so tunawasiliana, tunaishi vizuri tu.
Okay. Ni vitu vya kuelewa tu, alafu unaviacha wala usichukulie vibaya.
Kabisa.
Sawa, umetoa single sasa hivi Aiyola. Ndio single yako ya kwanza toka umeingia WCB.
Kabisa.
Mipango mingine inayofuata?
Mipango, kuna project nyingi. Unajua hapa kati tulichokifanya baada ya kutoa Aiyola, Watanzania wamepokea vizuri sana sana sana. Audio tu Watanzania wamepokea vizuri. Kwanza nishukuru, imetoka katika wakati mgumu sana, wakati wa uchaguzi, wakati ambao Watanzania wanatakiwa watulize vichwa, wafikirie ni mtu gani ambaye anapaswa kumpa majukumu ya kuongoza taifa. Lakini pia wamekuwa wakisupport sana, kwa sababu kila siku labda mtu kiongozi kafanya hivi, labda huyu kafanya hivi, labda kiongozi huyu kazungumza hichi.
Okay.
Ilikuwa ni wakati, yani ni wakati mgumu watu kufocus kwamba kuna mtu anaitwa Harmonize, lakini Mwenyezi Mungu kafanya wepesi na Watanzania wamepokea hivyo hivyo vizuri, kwa wakinisupport. Umeona? Nashukuru sana wamepokea. Na nilivyotoa tangu nimeachia video mpaka leo, da, yani imekuwa kama tulikuwa tunasubiri video, tunajua. Tulikuwa tunasubiri video tukujue na tukuone. Umeona? Ndio wamesupport vizuri. Kwa kuna project nyingi sana mimi naamini zitafuata. Nyingi sana mimi naamini nitawatumikia Tanzania ipasavyo.
Okay. Haujaanza kufanya show bado?
Sijaanza kufanya show japokuwa kuna booking za show zinaingia. Sijajua labda management yangu swala ulizo Ricardo Momo na management ya WCB, labda Bosale D mwenyewe, Boss Salamu ndio watu ambao kuuliza, lakini booking za show zinaingia. Na mimi huenda kwa uelewa wangu mdogo hawajaniambia, lakini kwa uelewa wangu mdogo labda nikajua labda walikuwa wanasubiri labda baada ya kuachia video, kwa sababu watu watakuwa wanajua kwamba yule ndo Harmonize. Hata nikiwa stage watu watajua kwamba ndo yule Harmonize. Na mimi ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanya nisifanye show kwanza. Na mimi kwa sababu sasa video ishatoka, sasa nikaanza kufanya show.
Okay, video umefanya South Africa?
Na nimefanya South Africa director anaitwa Nicky.
Diamond ameweka mikono yake pale.
Kabisa.
Kama kawaida.
Kabisa.
Okay. Ilichukua siku ngapi kufanya?
Video ilichukua siku 2 kufanya kwa sababu tulikuwa tushapanga kila kitu. Wakati wimbo unaliliziwa, tulivyoona kuwa umefikia pazuri, Tanzania wameuelewa, tukaona basi tucheleweshe video. Japokuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinachelewesha ni uchaguzi. So tuka create story ya video. Tulivyorelease nayo story, tukamtumia director, tukamtumia lyrics za wimbo, akaipitisha story ni nzuri. Kwa katika story tunahitaji kitu fulani, tunahitaji gari, tunahitaji mwanamke mzuri, tunahitaji labda tupate farasi, tunahitaji tupate nyumba nzuri. Jamaa akatuambia basi hivyo vitu mpaka weekend tutakuwa viko tayari. Wakavitafuta viko tayari, akatupigia simu Jumamosi, Jumapili sisi tukaondoka tukafika South Africa. Tumefika Jumapili, tumeshoot Jumatatu na Jumanne. Tukageuka hapa Jumatano asubuhi.
Okay. Single yako ya Aiyola imeshika namba 2 kwenye Clouds FM Top 20 Weekend ya Novemba 8. Ulikuwa unatarajia kuwa na single siku moja kwenye radio ikashika namba kubwa kama vile?
Da, kiukweli nilikuwa natamani na sikuacha kuota hicho kitu, lakini yani nilikuwa najua kwamba sio kitu rahisi, sio rahisi kabisa, kwa sababu kuna wasanii wazuri sana Tanzania, alafu top 20 ya Clouds inajumuisha Tanzania, wasanii wa dunia mzima, sio Tanzania tu, dunia mzima. Yani sasa dunia katika nyimbo ya dunia mzima, alafu wimbo wako ushike nafasi ya pili, ni mapenzi mengi, yani mapenzi ya dhati kabisa. Mimi nashukuru sana. Kikweli nilikuwa natarajia, nilikuwa natamani, nilikuwa sijui inaanzaje na itakuwa kuaje, nilikuwa najua hizo vitu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kafanya wepesi ndio tumefika hapo.
Okay. Sawa sawa. Sasa unapigiwa simu nini washikaji zako wa zamani, ndugu?
Kabisa kabisa. Ndio kitu ambacho ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza ni hiyo. Labda mtu kazoea kukuona unavaa pants, so siku akiona umevaa suti alafu hujamsalimia, labda umepitana mbali kwa mbali, hena analinga yule. Ndio changamoto ya kwanza. Umeona? Labda unafanya interview kama hivi, mtu akikutumia message, unakuja kumaliza interview baadaye unaisoma. Nimemtumia message saa 4 kajibu saa 8. Unaona? Hakuwa hivi. Hizo ni changamoto, lakini najitahidi kwenda nao sawa kwa sababu ni ndugu zangu ambao nimetoka nao mbali, rafiki zangu, labda wasinichukulie kuwa nabadilika ninavyoshindwa kuwajibu, labda wajue tukawa tuna majukumu yanafanya nishindwe kufanya hivyo, lakini sijabadilika.
Okay. Wazazi wako vipi sasa hivi?
Wazazi wangu, kuna siku moja baba kwanza baba alikuwa anaambiwa mwanao anaimba muziki, mwanao alikuwa anaimba muziki, anaimba muziki mwanao. Baba akawa kama haamini amini hivi. Kuna siku moja nilikuwa nafanya interview akasikia. Umeona, baada ya kusikia sababu anasikizaga sana redio mida ya jioni hivi, akasikia. Asubuhi akanipigia simu.
Akaniambia kwako safi. Ah, baba kumbe ulikuwa unanificha unaimba muziki. Ah, baba ndo hivyo bwana. Akaniambia okay, haina shida. Hukupaswa kunificha kwa sababu mimi sidhani kama watu ambao wanaimba muziki wote ni walevi. Sidhani kama watu ambao wanaimba muziki wote hawamjui Mwenyezi Mungu. Sidhani kama watu ambao wanaimba muziki wote wanatumia, yani hawana nidhamu, ni wauni. So mimi ninachokuomba kama umeamua kufanya muziki, mimi niko radhi kabisa, fanya muziki. Lakini unapopata muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwabudu basi fanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kakufanya wewe, kakupa wewe kipaji cha kuimba muziki. Bila kuamua yeye wewe uimbe muziki usingeimba. Umeona? Kwa mimi nakubali kwa baraka zote. Lakini mamangu ndo unachelewa. Yaani mamangu ndo kitu ambacho anakipenda na anapenda sana, anapenda sana niimbe muziki.
Kweli?
Anapenda sana sana sana. Mamangu alikuwa akinisupport sana. Tangu siku nyingi nikamwambia niimbe muziki.
I say.
Sometimes ndio hivyo tuko hapo kijijini, lakini naamini kabisa yuko labda yuko mjini na ana uwezo wa kifedha, angekuwa amenisaidia siku nyingi, lakini baraka zake pia zinatosha kwa kuniombea kila siku Mwenyezi Mungu. Labda ni wakati natoka naenda kushoot video South Africa, ni mama ameenda kushoot.
Okay.
Akaambia okay, basi mimi nitakupona kama kidua fulani, nitakuombea dua hapa nyumbani, nitaita wazee kadhaa tukuombea dua. So unajua mambo yetu sisi ya Kiswahili.
Yeah. Yeah.
So akawaita watu wakaomba dua. Kwa hiyo anani support sana mamangu, anapenda sana nifanye muziki na niendelee kufanya muziki.
Okay. Sawa. Issue ya kwanza, role model wako ni nani?
Role model wangu
Yaani mtu ambaye unamtazama, unajifunza vitu kutoka kwake, unataka kufanya either kwenye njia yake ama zaidi.
ni Diamond.
Diamond.
Yeah.
Toka lini?
Tangu siku nyingi sana. Siku nyingi sana.
Okay. Na kuna baadhi ya vitu unaonekana, yani kwa sababu unampenda, unamkubali, kuna chembe chembe za yeye ndani yako, si ndio?
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana. Unazichukuliaje hizo kama changamoto? Sometimes mtu anaweza kusema huyu dogo wa Diamond anapita kama Diamond. Au ni mimi wa kwanza kuzungumza?
Nishai kusikia hilo swala, watu washa kuniambia. Lakini labda tuelewe kitu kimoja. Mimi nampenda Diamond, lakini sijafikiria labda niimbe kama anavyoimba Diamond, au nishoot video kama anavyoshoot Diamond, au labda nivae kama anavyovaa Diamond. Hapana, sijafikiria hilo swala kwa sababu japokuwa mimi nampenda, kuna vitu ambavyo najifunza kutoka kwake. Kwa sababu labda nichukulie mfano mmoja. Wakati mimi sijatoa Yolo tulikuwa tunazunguka media nyingi sana, yeye akiwa anafanya interview.
Yeah.
Umeona? Katika media zote ambazo nimezunguka naye sijawahi kusikia mtu anamzungumza vibaya. Wote ambao nimekutana nao wananiambia, da, Diamond ana nidhamu sana. Ndio maana ndio kitu ambacho kinaweka katika muziki siku nyingi, tangu toke mpaka anazidi kuongezeka. Ana nidhamu, anamheshimu kila mtu. Kwa vile vitu mimi najifunza, okay, kumbe ni hivi. Basi mimi unajua zile. Alafu pia pa nyumbani kwake kuna alivyojenga, kuna watu wa hali ya chini pia. Yaani nyumba yake kidogo inaonekana, nyumba yake ndo kidogo ni katika nyumba ambazo zina thamani kubwa kwa pale mtaani. So akiwa anatoka, unajua watu wanatamani kumuona kila muda. So akiwa anatoka, basi vioo vinakuwa viko wazi. Anamsalimia kila mtu pale, majirani zake wote. Kwa aje za asubuhi, unajua zile. Afu anaondoka, tunaenda kuhangaika bwana, kumekucha. So kuna vitu najifunza kupitia Diamond, lakini sio labda eti najifunza labda niimbe kama yeye, hapana, kwa sababu Diamond kashakuwa Diamond tayari na ndio bosi wangu Tanzania, Afrika, dunia mzima inamjua. Kwa mimi siwezi kufanya kama yeye, nitakuwa na feli. Siwezi kufanya kama yeye, lakini kama kuna vitu mtu ambaye anaona kama labda viko tu automatic, imetokea tu hivyo, haviepukiki.
Yeah. Sawa. Sawa, mimi nakushukuru sana kwa time yako kwenye studio za Millard Ayo. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.